Salamba, lakini kuna kitu hapa nataka pia tukiangalie bwana. Wananchi wanacheza na Namungo eh? Wanacheza na Namungo mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Kwa haraka haraka tu tutarajie kuona mchezo wa aina gani Salamba?
Ni mchezo mgumu sana kwa Namungo kwa sababu Yanga wana kikosi kipana na kikosi ambacho kina ushindani mpaka saa hizi. Ukiangalia kwenye kila mchezo unaocheza, katika mchezo unaofuata unakuta asilimia mpaka 30 40 ya kikosi kinakwenda kinabadilika.
Ndio.
Kwa hiyo maana yake mwalimu anajaribu kutengeneza ushindani wa namba. Kwa hiyo kila ambaye anapata nafasi anatamani kwenda kuprove kwa mwalimu ili katika mechi inayofuata aendelee kuaminiwa. Na ukiangalia wameweza kusajili vizuri, wana uwiano mzuri kati ya wanaoanza na ambao hawaanzi. Ukiangalia ambao wanakaa nje na ambao wanaanza ni kama vile viwango vyao vinafanana. Kwa hiyo kila mmoja anakuwa na hamu kwanza kuanza kucheza.
Ndio.
Ukiona mechi moja unacheza, nyingine uchezi, kwa kupata nafasi ile hamu inaongezeka. Unajua mchezo wa mpira wa miguu ni kama chakula, ukiwa ujala ile njaa inakufanya uweze kuwa na hamu. Lakini mtu ambaye anacheza kila siku na wakati mwingine unaamini mimi nitaingia nitacheza tu. Kwa hiyo wachezaji wa Yanga wametengenezewa hamu fulani ya kuweza kutamani kuweza kucheza. Kwa hiyo naona kwa mechi ambayo ipo siku ya kesho, Namungo wanatakiwa waje kujibu maswali mengi ambayo watakwenda kuulizwa na Yanga. Kwa saizi kwa upande wa ligi ya ndani, timu nyingi zinazokutana na Yanga ni lazima ziweze kujipanga namna bora ya kuenda kuikabili Yanga, huku Yanga wanakuwa wanajipanga kwenda kuonyesha ubora wao kwenye sehemu ya kiwanja. Na hiyo ndio tofauti iliyopo kati ya Yanga na timu nyingine nyingi. Kwa maana kwamba leo Namungo itawalazimu waweze kukaa chini na kuangalia Yanga wana ubora katika maeneo gani, ili pengine kwenda kudhibiti na kwenda kupunguza ile threat ambayo watakutana nayo katika mchezo husika, huku Yanga wakiingia kwenda kuimplement mbinu zao na kuhakikisha kwamba wanakwenda kufikia kwenye ubora wao wa juu ambao mwalimu wao amekuwa akiuhitaji.
Uchovu wa mchezo wa kimataifa Yanga dhidi ya El Merreikh haiwezi pia ikawa sababu ya Namungo kutumia vizuri nafasi hiyo na kuweza kuiadhibu Yanga katika mchezo huo.
Ndio maana nimekuambia kwamba moja ya sifa ambayo Yanga wako nayo ni kuwa na jeuri kubwa ya kuweza kufanya mabadiliko yanayoanzia asilimia 30 ya kikosi. Ukiangalia katika mechi ya juzi, unaweza kushangaa mechi inayokuja Namungo, unaweza kuona Metacha anaanza golini, akaanza Kibwana Shomari kwa maana ya kwamba akaweza kuanza kwenye kikosi cha Yanga, anaweza kwenda kuanza na kina Mwamnyeto, akaenda na Kibabage, kuna kina Gift Fred, kuna wakina Mauya, wakina Shuaboi, wakina Skudu, hao wote wakina Morocco, hao wote hawakutumika katika mchezo uliopita katika level hiyo.
Mauya, Kudu Makudubela.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kikosi chao ni kipana ambacho wanaweza wakafanya reshuffling ya kikosi na bado usione utofauti mkubwa wa uchezaji na bado timu ikapata matokeo. Kwa hiyo ndio jeuri ambayo Yanga amekuwa akijivunia kwa sababu wana benchi kubwa ambalo linaweza kwenda kubadilisha matokeo wakati wote wa mchezo.
Ndio. Kwa mujibu wa maelezo yako Bwana Dominic Salamba, inaonekana Yanga ni moto wa kuotea mbali. Namungo aje na tahadhari gani katika mchezo huo? Kwa mujibu wa maneno yako, Yanga hii imekuwa kama ya kuogopa ogopa hivi na timu pinzani kutokana na ubora wa kikosi walichonacho. Namungo aje na discipline gani, la sivyo asije akakuta yale yaliyowakuta wenzao 5-5, asije akatengeneza na yeye zikawa 15.
Nafikiri kubwa ni kuja kuwaheshimu Yanga. Lazima wajue kwamba wanakutana na timu kubwa, wanakutana na bingwa mara mbili mfululizo, wanakutana na timu ambayo ishacheza fainali ya kombe la shirikisho na msimu huu inawania kuingia katika hatua makundi huku ikiwa imeweka mguu mmoja ndani. Kwa hiyo kitu cha kwanza mwalimu yoyote, na nafikiri mwalimu Kazi anafahamu, atakuja kuwaheshimu Yanga. Kwa hiyo kitu pekee ambacho kitakachowasaidia ni kuja kuwaheshimu Yanga na kuweza kushambulia pale ambako watakuwa wanapata nafasi ya kuweza kushambulia. Lakini kama watakuja na wenyewe kuja kufungua uwanja, waanza kujikuta wanaingia kwenye dhama ambayo hawajawahi kukutana nao tokea msimu uweza kuanza. Kwa hiyo kubwa ni kuja kuwaheshimu Yanga, kucheza kwa tahadhari, lakini na kuweza kujitoa kwa asilimia mara mbili ya kile ambacho Yanga wanakifanya ili kuweza kukava makosa ya mtu mmoja mmoja na makosa ya kitimu na kupunguza makosa. Lakini pia when it comes, kama wanapata nafasi moja au mbili waweze kuzitumia, kwa sababu sio rahisi kutengeneza nafasi tunapokutana na Yanga. Mara nyingi tumeweza kuona makipa wa Yanga wanakuwa na kazi ya kufanya muda mwingi, hata mechi iliyopita mechi nyingi sana, kwa sababu ukuta wa Yanga inakuwa ni ngumu kuweza kuvuka. Lakini when it comes kupata nafasi moja au mbili, hakikisha unatumia ili pengine kuwa nafasi nzuri ya kupata matokeo pia.
Ndio, Yanga wamekuwa kama vile kuna bond wanaitengeneza na mashabiki wao kuelekea kwenye huo mchezo bwana. Yanga wamesema dakika ya 12 kutakuwa na big surprise, na hii itawahusu mashabiki wao. Hii Yanga anayoitengeneza kitaalamu tunahitaji hii, maana kila siku anakuja na jambo jipya kwa mashabiki wao.
Na ndio maana nimetoka kuzungumza kwamba unapomzungumzia Ally Kamwe ni miongoni mwa vijana ambao Wana akili kubwa sana. Mimi ninashukuru Mungu ni miongoni mwa vijana ambao nimeweza kukaa nao na kuweza kumsaidia baadhi ya vitu. Ni kijana ambaye ana uweledi na ana akili kubwa na ana uwezo wa kuhusianisha hoja moja na hoja nyingine. Hoja ambayo amekuja nayo ya dakika 12, kwanza dakika 12 kwa nini? Kwa sababu mashabiki ni wa 12 kiwanjani, lakini pia kwa kile ambacho walikuwa wamekifanya katika mchezo uliopita kilikuwa ni kitu kikubwa sana kuweza kwenda kuisupport timu kwa idadi ile.
Mashabiki ni mchezaji wa 12 uwanjani. Yes.
Kwa hiyo wakati mwingine ni vizuri kuweza kurudisha fadhila kwa mashabiki na kuweza kuona kutambua mchango ambao wameweza kuutoa kwenye timu. Kwa hiyo itakwenda kuwa encourage mashabiki na hata kwa mechi nyingine itakwenda kutokea tena watu wengi watakwenda kupenda kwenda kusafiri na timu. Kwa hiyo binafsi nafikiri ni kitu kizuri na kinaendelea kutengeneza mahusiano mema baina ya klabu na mashabiki wake, na hii inakuwa ni fursa sasa ya klabu kuweza kupenetrate, na hata kama itakuwa na ajenda mbalimbali, itakuwa na bidhaa mbalimbali, ndio wakati ambao wanaweza kwenda kuutumia kuweza kuzipeleka na klabu ikajikuta inapata mapato makubwa na kuweza kujiendesha. Lakini pia inakuwa ni sehemu ya kupata mapato ya kiwanjani, kwa maana miongoni mwa revenue za klabu ni kuweza kutegemea gate collection ambazo hizi zinatokana na uwingi wa mashabiki ambao wako nao katika mchezo husika.
Ndio bwana, kwa kumalizia hapo na Salamba, bwana Salamba, kuna jambo hilo watu nawaficha wanataka walifahamu. Maswali yamekuwa mengi bwana Sisco, bwana inakuwaje Salamba kila siku unafanya na interview na mambo yake watu hatuyajui, tunasikia watu kwa wanajichotea bwana, maokoto yamekuwa mengi. Salamba kwa nini anaficha ya mambo? Waambie mimi sitaki lawama bwana.
Nafikiri kubwa ni kuendelea kutufuatilia kupitia kwenye forum zetu kwa maana ya YouTube channel yetu ya Salamba TV, lakini pia kwenye Instagram page yetu Dominic Salamba, lakini tuna magroup ya WhatsApp ambayo tunakuwa tunatumia watu kuweza kuwapatia tip mbalimbali za kuweza kutengeneza zile odds ambazo wanakuwa wanazihitaji. Na ni kweli Watanzania wengi wameweza kunufaika, watu wengi wameweza kutatua matatizo yao, yawe ya mahusiano, yawe ni ya kijamii, kwa maana kodi za nyumba.
Ndio. Ndio.
Kuna mwingine jana alinipigia simu kwamba alikuwa anataka atakwenda chuo lakini ada yake ilikuwa haijatimia, lakini kwa kutumia kazi ambayo tunaifanya kama tunawapatia ameweza kupata zaidi ya milioni 1 ambayo itaweza kumsatisfy katika mahitaji yake ya ada na nauli.
Mambo yakawa mazuri. Ndio.
Kwa hiyo ni kweli Watanzania wananufaika wa maeneo mbalimbali na mpaka nje ya nchi. Leo hii nina watu kutoka Kongo, kutoka Kenya, kutoka Uganda ambao na wao wanataka wapate tips. Kwa sababu gani? Mpira wa miguu una lugha moja tu, uwe ni Mwarabu, uwe ni Mswahili, uwe ni Tikamsi kwenye 1x ni 1x. Tukisema tutatoa namba 1 ni 1, tukisema ni over 2 ni over 2. Kwa hiyo imekuwa ni kitu ambacho binafsi kimenipa nguvu, kwa sababu nimeona kazi ninayoifanya Watanzania wengi wameweza kwenda kunufaika nayo, na hata ukiangalia winning rate yetu ni kubwa sana. Cha kufanya ni kuendelea kubakia na sisi na kuendelea kusubscribe na kufuatilia kwenye YouTube channel yetu ya Salamba TV ili uwe miongoni mwa wale wanufaika. Na kila siku jamvi lipo Jumatatu mpaka Jumatatu, muda ni kuanzia saa 6 mchana na kwenda kutoa jamvi, na kwa jamvi la wiki ambayo inakuwa siku ya Jumatatu.
Ndio.
Kwa cha kufanya ni kutufuatilia, na tunaamini kwamba kupitia Data Sports miongoni mwa vituo ambavyo ni vikubwa na vinatoa habari za uhakika, ndio maana ikaitwa Data Sports.
Ndio.
Kwa sababu gani? Watu wa data wanakuwa hawana bla bla. Kwa hiyo kubwa ni kuendelea kufuatilia, tufuatilie ili uweze kunufaika, au na haja ya kuanza kufikiria kukimbia mji, kumkimbia mwenye nyumba, wadaiwa kodi.
Yes.
Cha kufanya njoo kwetu uweze kupata odds za kutosha, ili baadaye uweze kwenda kucheka na kwenda kusoma matatizo yako, hasa yale ya kimahusiano. Karibu na sisi.
Sawa, acha matatizo bwana, acha kutafuta wateja wa vitu vya ndani. Shughuli imekwisha sasa. Dominic Salamba anakupa kitu ambacho kinaweza kukusaidia wewe na matatizo yako pia mbalimbali ya kijamii na yale yote ambayo yanakukumba bwana. Mimi naitwa Nicholas John. Dominic Salamba amemaliza hivyo. Tukutane tena muda na wakati mwingine hapa hapa Data Sports. Data Sports, no blah blah.
No bla bla.
Habari Tanzania. Kwa majina naitwa Mr. James Ngole, ni mkurugenzi mtendaji wa Angel Care Clinic. Angel Care Clinic tunatibu magonjwa ya kina baba, kina mama na watoto.
Halo, kwa majina naitwa Madam Peti. Mimi ni mtaalamu wako wa masuala ya afya ya uzazi na afya kwa ujumla. Tuko Angel Clinic Care, tuko hapa Dar es Salaam, tuko jengo la IPS Building floor namba 3. Tunapatikana ni Posta Mpya, ukifika tu mnara wa askari Ulizia jengo la IPS, na ukifika hapo kwenye jengo la IPS ingia ghorofa namba 3, ni Angel Clinic Care. Tunahusika kwenye masuala ya hemorrhoid ambayo ni bawasiri, tuko tunahusika na masuala ya sukari, tunahusika kwenye masuala ya pressure, kwenye uzazi wa wanaume na wanawake, kwa watoto wadogo wasiopenda kula, kwenye watu wenye sickle cell, kwa watu wazima na watoto. Kuna sickle cell ya aina mbili, kuna sickle cell ya damu na ya mifupa, zote tunahusika. Lakini zaidi ya yote tunahusika kwenye natural product zimetengenezwa kwa mboga mboga na matunda, mtu anatumia kwa muda mfupi sana na inaondoa kila kitu. Lakini vile vile tunahusika na watu wengine wengi wenye tatizo la upungufu wa kinga mwilini, tunasema ni HIV positive, tunaongeza CD4 kwa asilimia kubwa sana. Tunawakaribisha sana yoyote mwenye shida yoyote ya swala la afya, tunakukaribisha sana. Posta ni posta mpya, jengo la IPS, karibu sana.
Naitwa Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, naifuatilia Data Sports. Data Sports. Bla bla bla. No bla bla. No bla bla.
Como estás? Habari yako mpenzi mtazamaji wa Data Sports, mwana soka mwenzangu, mpenzi wa michezo mwenzangu. Jina langu ni Godlisten Muro, mchambuzi wa soka hapa Tanzania, soka la hapa Tanzania, Afrika pamoja na duniani kwa ujumla. Nafuatilia Data Sports, naipenda Data Sports. Data Sports, no blah blah.